Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ametaja hatua ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kufanya msako katika ofisi na nyumba zake kuwa njama fiche za kuelekeza siasa za urithi za mwaka 2022 katika eneo la Mlima Kenya. Majasusi wa EACC walifanya msako huo na kuchukua stakabadhi na vifaa kadhaa kuhusiana na kashfa ya marupurupu ya usafiri ya shilingi milioni 23. Vincent Oduor ana taarifa hiyo kamilifu.
Mapema asubuhi, majasusi kutoka tume ya kukabiliana na ufisadi EACC walifika katika ofisi ya kaunti ya gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kutafuta ushahidi kuhusiana na madai kuwa gavana huyo na maafisa kadhaa wa kaunti hiyo walilipwa marupurupu ya usafiri ya shilingi milioni 23 kwa safari ambazo hazikuwepo. Majasusi hao walichukua hundi, tarakilishi na vifaa kadhaa zilizokuwa zikitumiwa na gavana Waiguru pamoja na zilizokuwa zikitumiwa na afisa mkuu wa fedha na mkuu wa wafanyakazi wa kaunti hiyo. Aidha, walichukua pia stakabadhi za malipo ya safari zote za gavana Waiguru. Msako huo pia ulifanywa nyumbani kwa Waiguru katika kijiji cha Kagio huko Kirinyaga na hapa jijini Nairobi katika mtaa wa Kitisuru. Wanahabari hawakuruhusiwa kuingia nyumbani mwake. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, gavana Waiguru amedai kuwa msako huo ni njama fiche za kuelekeza siasa za mwaka 2022 eneo la Mlima Kenya. Aidha, anadai ni njia ya kuwapumbaza Wakenya ili kusahau kashfa za ufisadi za mamilioni ya pesa zinazohusisha watu fulani nchini kwa sasa. Waiguru pia anadai kuwa fedha zilizohusishwa naye ni shilingi milioni 10 pekee na wala si milioni 23 inavyoripotiwa na EACC. Msako huu umewadia mwezi mmoja baada ya bunge la kaunti ya Kirinyaga kupitisha hoja ya kumwondoa ofisini kwa madai ya kujihusisha na ufisadi na matumizi mabaya ya ofisi. Lakini aliponea kuachishwa kazi baada ya kamati ya seneti iliyobuniwa kuchunguza madai hayo kumnusuru na kutibua kuondolewa kwake. Kwa muda sasa kumekuwa na uhasama kati ya Waiguru na baadhi ya madiwani wa bunge la kaunti. Vincent Oduor, NTV.